Tena ama ingine. Na niliona wakienda pale wakitambua Yesu, ati Yesu awatambua kwani yaani Yesu awaidhinishe kuwa ati Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu alikataa kufanya nini? Yesu alikataa kuitikia. Kwa sababu gani? Yeye na mashetani yake iliisha, kwa sababu shetani alipewa muda akakataa, wakubadilika akakataa. Ndio kama saa hii taifa la Israeli lilipewa miaka 490. Hiyo ni ile Danieli, hiyo majuma ya 70, kutubia makosa yao na kukosa kuwa nini, ujumbe wa Mungu na kukosa kuwa manabii. Wakati walikataa, Stefano ndiye alikuwa wa mwisho. Wakati Stefano alipigwa na mawe, wakaua ujumbe wa mwisho, 490 zao ziliisha. Israeli kama taifa yao ikaisha. Na sisi kama sasa Wakristo wale tunafata Biblia ama tunafata maagizo ya Yesu, haiko mbali pia, haiko mbali huo mlango wa rehema kufungwa pia. Wakati Sunday law inapitishwa ama sheria ya Jumapili itapitishwa, sasa wale wanajua neno na wao yao itakuwa inafanya nini? Inafungwa. Kwa hivyo ukiona pale Ufunuo inatuambia shika sana ulicho nacho, asije mtu akafanya nini? Akakunyang'anya. Maana naja na ujira kulipa mtu kila nini? Kila mtu anakuja kulipa mtu na anakuja upesi. Sasa shika sana ulicho nacho, asije mtu akafanya nini? Akakunyang'anya. Kile unachojua endelea kujua zaidi, maana hapo mbeleni sio kuzuri. Na tufanye nini? Tuwe tayari kwa kila jambo, tusiwe kama Samsoni ama tusiwe kama wale watu wa nini, tusiwe kama wale mitume ambao Yesu aliochukua kwenda nao kusali pale, akawaambia, akawaacha hapa, asonga mahali kidogo, akawaambia ombeni msije mkaanguka nini kwa majaribu, maana majaribu yalikuwa anakuja, na yeye alikuwa amejua ni lini, na hao hajajua ni saa ngapi ni lini, lakini amewambia waombe wasije wakaanguka nini kwenye majaribu. Wakalala mara ngapi? Mara tatu. Sasa alipokuja mara ya tatu aliwaambia laleni sasa, laleni sasa. Maana wakati malaika alikuwa anakuja akishusha akija kutia Yesu nguvu, wao walikuwa wamelala, hawakumuona. Kama wangelikuwa wako macho, wangelitiwa na nguvu, wangeingia majaribu. Na niliona waliingia majaribuni mpaka wakaanza kumtoroka wote, mpaka hata Petro mwenyewe akaanza kumkana mara tatu, sema haya bwana, mimi sijui. Maana wangekuwa macho wangelijazwa nguvu. Nasi tusiwe tumelala, na ndio maana Yesu anasema ombeni mkikesha, sio hatuna shida kunini kukesha huko hatuki. Hapana, ni kwa maandiko ujue inasema nini. Hii Biblia imebeba mahesabu mingi sana. Kujua kwanza kuhesabu miaka 6,000 inaisha lini. Ukitumia hii Biblia utajua hiyo miaka 6,000 inaisha lini, inaisha lini. Ukianza na Mwanzo 5, uanze Adamu akaishi miaka 135, mtoto wake. Ukija kupiga hizo miaka yote utajua miaka 6,000 inaisha mwaka 2027 hapo. Kutoka hapo hatujui ni nini kinafanya nini kinaendelea, lakini ukitumia hiyo hiyo miaka inaisha hapo. Sasa tusije tukalala huo wakati tupate kama nini, kama wale wako kwa gizani. Maana Biblia inasema wale wana wa nuru, siku hiyo haiwezi kutupata kwa tukiwa nini, siku hiyo haiwezi kutupata kama mwizi, lakini ukiwa umelala, hiyo siku itakupata kama mwizi, itakuja kwako kama hujui. Na moja sita.
Jeremiah 51. 51:6.
Watu wamepotea na watu wamepotezwa na mahubiri ya kishetani. Kusema Mungu ni upendo. Sasa wanasema Yesu wakati alikuja ama wakati alibadilisha amri akaacha amri mbili. Hawaelewi. Maana hiyo amri mbili na yote imejumulisha nini? Kwa upendo. Maana hizo amri nne, amri 10, 4 zimeandikwa kando, 6 kando. Alafu zote ni upendo. Maana ukisoma hiyo maandiko wanapenda kutumia, wanasoma nusu, hawataki kusoma kufika chini. Imesema Mungu ni upendo. Amri kuu ni upendo. Mungu ni upendo. Sasa mtu akifika hapo anaacha hapo. Lakini ukiteremka inasema na ukimpenda Mungu utazishika nini? Amri zake. Maana amri zake sio nini? Sio nzito. Na amri hizo, amri mbili ni ndio kwa sababu ziwe mbili. Huku ziko 4, huku ziko ngapi? 6. Si ni mbili? Huku 4, huku 6. Haya, imesema usimwabudu nini? Usiwe na Mungu mwingine. Usifanyie sanamu ya kuchonga. Usitaje jina la Mungu bure. Kumbuke siku ya Sabato uitunze. Alafu ya hii zingine 6. Mheshimu baba na mama yako. Maana tunaambiwa baba ndio Mungu wako wa dunia. Sasa na zote ni upendo. Sasa hii mbili, hii za kwanza inakamilisha hiyo 4. Hii upendo ingine inakamilisha nini?
Ndĩkũtie twara.
Hiyo zingine 6.
Niĩ tũraigua nĩ yaku.
Zote ziko pamoja. Haufanyi nini? Si ati kwa sababu ati imaanisha Yesu alivunja, alitoa, hakuna. Naye anasema haja kuja kutoa hata nukta, wacha moja, hata ile kadota haja mpaka mbingu na dunia zifanya nini? Ziishe. Hebu soma hiyo.
Yeremia 51 yasema
51:6.
51:6. Kimbieni kutoka kati ya Babeli.
Aha.
Acha nirudie.
Enda uchukue hiyo kamera.
Kimbieni kutoka kati ya Babeli.
Enda nayo. Enda uchukue pale. Ha?
Sawa.
Iko sawa.
Kimbieni kutoka kati ya Babeli. Acha nianze tena. Kimbieni kutoka kati ya Babeli, kila mtu na ajiokoe nafsi yake.
Aha. Mhm.
Msikatilie mbali katika uovu wake, kwani ni wakati wa kisasi cha Bwana, atamlipa malipo.
Aha. Hebu soma.
Hiyo ni 16.
Wacha huyo asome tena.
Mwĩtharei muume kũu Babuloni, o mũndũ o mũndũ, ahonokie muoyo wake. Mwĩmenyererei mũtikanatiganĩrio narĩo ithirĩro nĩ ũndũ wa waganu warĩo, nĩ ũndũ Jehova nĩ hĩndĩ ekwĩrĩhĩria harĩ rĩo arĩgere ngero.
Sasa hapo Biblia inasema, hebu toa hiyo kikombe hapo na nini weka chini. Toa hiyo kikombe weka chini. Hiyo kikombe. Sasa unaona Biblia inasema aje? Kimbieni kutoka Babeli. Maana Babeli iko na nini? Babeli iko na mapigo yake. Sasa watu wanaambiwa wakimbie kutoka Babeli. Maana Babeli ya kwanza, mwenye kujenga Babeli ya kwanza anaitwa Nimrod. Nimrod ndiye alijenga Babeli ya kwa. Si mnakumbuka hiyo ama 8:10. Huyo ndiye alikuwa wa kwanza kujenga Babeli. Na maana Babeli ni nini? Yaani kuchanganyikiwa kwa ibada. Watu wanaabudu sanamu, watu waabudu Mungu, wanaabudu sanamu na vitu tofauti. Babeli ya kwanza imekuwa ya Nimrod. Iko kwa Mwanzo ngapi? Mwanzo ni Mwanzo 8:10 ama 8 ama 10:8. Babeli ya pili iko katika Danieli. Danieli hata ukisoma 2, hata ukisoma 1. Babeli ya pili ni ya Nebukadneza. Sasa hii ni Babeli ya tatu ambayo yote vitu vyote vilivyokuwa na kutoka Babeli ya kwanza, ya pili, ukiendelea hizi zingine zote ziko kwa Babeli ya mwisho ambayo inapatikana katika Ufunuo. Mwanamke nini? Kahaba. Naye ni mama wa nini? Ni mama wa makahaba. Nayo inajumuisha nini? Kuabudu sanamu, teolojia, yani mafunzo ya kidunia zote zote ziko huko. Babeli ya tatu ni ya nani? Ni ya Papa. Sasa watu wanaambiwa wakimbie kutoka huko, maana huko sio salama, maana Mungu ako na mapigo yake huko, yala atapiga wale wako huko. Sasa hebu tufanye hivi, wewe kama ambassador wa Mungu ama minister wa Mungu, wewe ni waziri wa Mungu, usijidharau. Hebu fikiria ati wewe ni minister wa Mungu. Usijione ati hauna gari. Wewe ni minister wa Mungu. Yaani uko na, hebu fikiria ile bendera uko nayo unapeperusha. Eh? Haya. Mnajiona ati nyinyi ni watu wa mfai. Wewe ni minister, yani wa minister wote. Wewe ni minister, umebeba nini? Usijione ati nini? Wewe ni mwana wa mfalme. Wewe ni mtoto wa nini? Wa mfalme. Tembea kama mtoto wa mfalme. Wacha kutembea na uoga. Kuta mtu huko, mwambie uko Babeli. Babeli ya kwanza kwa Mwanzo. Kama sio Mwanzo ni Mwanzo, kama sio Mwanzo 10:8 8:10. Hapo. Babeli ya pili Danieli. Babeli ya tatu kwa kitabu cha Ufunuo. Msomee na umwambie, unajua kwa Mungu hakuna kulazimishwa. Nimuonyeshe ukweli na mfunulie Mathayo 24:14.
Ukweli.
Habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni. Ushuhuda. Sio lazima uokoke. Ukiona ni ukweli, utoke huko. Ukiona na kupigia kelele ni nini? Ni ushuhuda. Si nimesimama na wewe? Si nimekuambia na umeona na umesoma? Sasa hiyo ni nini? Ni ushuhuda. Ukubali, ukose kukubali, maandiko ya kitabu cha nini? Cha Mathayo kimefanya nini? Kimetimia. Siku ya mwisho utaonyeshwa. Uliona mama King'ori huyu unamjua? Ndio utashinda, ndio hapo ndio sasa utaamuka, na utaamuka wakati mtu unasema umeanza yani unaoga maji ya mvua kama mvua imeisha. Na umejipaka sabuni ati unaenda kuoga. Haujabeba maji ya kuoga. Umeenda kuoga huko kwa mandizi, umeona mvua inanyesha, umejipaka sabuni, unataka kuoga na mvua imeisha. Ndio nasema unaoga imeisha. Maandiko yametakuwa nini? Yametimia. Maana si ni ushahidi, na huo ushahidi ndio utaletwa mbele yako. Uliona huyu? Ni hapo ndio utaona. Ambia mtu vizuri kabisa, Babeli imefanya nini? Imeanguka, na unaambiwa ukimbie kutoka Babeli, maana kuna mapigo huko. Maana Babeli ni mafundisho ya uongo na ni mengi sana. Kama mnaandika hapa, hiyo kitu inaweza wasaidia sana. Maana wakati kinini mtu unaambia fundisho hii haliendani na Biblia, fundisho hili haliendani na Biblia, Na ndio maana Biblia inasema nini? Wamelewa. Wamelewa, sio kulewa pombe, ni kulewa mafundisho ya uongo, yale hayako kwa Biblia. Maana hii Biblia ndio inatakana tuifuate, maana ndio taa yetu. Maana kungekosa hii, ndio unaona ule shosho alikuwa anasema, ule mtu shosho alikuwa anasema ati anaenda ati ana nini? Ati anaabudu mti, anasema hakuna Mungu. Sasa kama hakuna Mungu, mti unauabudu ni ikusaidie nini? Ina maana gani kwa hiyo mti? Ikupee nini? Na ni huu? Watu wa dunia. Si mtu utaikata ianguke. Sasa ukishakata ianguke utaenda kuiabudu kama ameanguka pale. Ya? Wewe ni waziri, wewe ni ambassador, wewe ni mtumishi wa Mungu. Tembea. Maana mbingu inasema hata mtu mmoja akiokoka ama akikubali neno ni sherehe kubwa sana mbinguni. Maana Mungu hafanyi mtu mmoja, hapendi mtu hata mmoja kufanya nini? Kupotea. Mtu hata wale wenye dhambi wote anawapenda, ila anachukia nini? Anachukia dhambi. Sasa ikiwa tutaweza wapata tuwafikishie ujumbe ni bora. Muniko pasipo kuchoka. Hebu nipe Ufunuo 14:6. Ufunuo 14:6. Revelation. Kaa chini wewe. Kaa chini. Umefika? 14:6.
Nasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye Injili ya milele, awahubiri hao
Aha. Wahubiri hao wakao
wakaao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Aha. Hebu fika hapo nani?
Ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ arorete rĩera-inĩ o gatagatĩ, arĩ na ũhoro-ũrĩa-mwega ũtagathira o na tene wa kũrũmĩrĩra andũ arĩa matũire gũkũ thĩ, aũmĩrĩrie ndũrĩrĩ ciothe, na mĩhĩrĩga yothe, o na andũ othe, na mĩario yothe, o na iruka ciothe cia thĩ.
Kwa hivyo malaika wa kwanza alishashuka, ako na nini? Na injili ya milele, ahubirie jamaa, kabila, lugha, mataifa yote. Habari nini? Habari njema. Na ndio unaona pale Mathayo anakuambia habari njema itahubiriwa ulimwenguni mote ili kuwa nini? Ushuhuda. Sasa huyo malaika wa Ufunuo 14 anakuja akikwambia aje, huyo wa kwanza ako na habari nini? Habari njema. Habari ya nini? Injili ya milele. Ni injili ya milele iko hapo. Kuna injili, kuna warning, eh? Kuna warning. Maana shetani wakati ameteremshwa kutoka huko mbinguni akashuka hapa, Biblia inasema hapa hata sisi tulionywa, furahini enyi mbingu na wao mkaao humo, ole wao bahari na dunia, maana shetani ameshuka kwenu, ameshuka hapa akiwa na hasira. Sasa amefukuzwa huko mbinguni, ameshuka hapa akiwa na hasira. Wewe atakuachilia? Amefaulu kudanganya malaika, taji ya malaika amefaulu kuwadanganya, eh? Alafu amefaulu kuwadanganya, ameteremshwa nao hapa.
Unafikiria wewe atakuacha? Kama hausomi neno unafikiria atakuacha? Atakumaliza tu. Na maana Mungu anatupenda, ndiye akatupenda na anatupenda zaidi. Hakuna kitu tumempatia na hakuna kitu tumemlipa, lakini anatupenda zaidi zaidi. Hebu fikiria ni upendo gani huo? Tumekosa, eh? Wazazi wetu wamekosa, mwanadamu amekosa. Imemgharimu Mungu kutoa mwana wake aje afe auawe, eh? Ili afanye nini? Arudi kukomboa mwanadamu, amrudishe kwa njia kamili. Alafu tena huyo mwanadamu anakataa. Hebu fikiria hata kama ni wewe, mtoto wako huyo ni huyo tu, tuseme hata nyinyi, tuseme sawa, uko hata na karibu watatu, mtu akwambia toa mtoto wako mmoja tuchinje hapa, utakubali? Hauwezi. Na angalia ni yeye ule mmoja akaamua kumtoa ili afanye nini? Atufie. Na Mungu anatupenda, hakutuacha hivyo hivyo. Ndio maana akatupatia nini? Hiki kitabu, akatufunulia yani kutokea mwanzo wa ibilisi wote. Ndio maana Mungu akatupea hii kitabu, kisomea kutokea mwanzo mpaka nini, siri zote za shetani zimefichuliwa hapo. Mungu ametufichulia hapo. Maana tukisoma hii, shetani hawezi kufanya nini? Hawezi kutushinda. Tunajua ujanja wake na vile anapanga na tunamshinda. Hebu soma huyo wa pili, huyo malaika wa pili.
7 ama 8.
Malaika huyo malaika wa pili. Kwa amefika wa kwanza.
Akasema kwa sauti kuu, mche Mungu na kumtukuza, kwa maana sasa ya hukumu yake imekuja.
Aha.
Msujudie yeye
Aliyezifanya.
aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Yes. Soma hiyo.
Akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, "Mwĩtigĩrei Ngai na mũmũgooce we, amu ihinda rĩake rĩa gũtuanĩra nĩ ikinyu. Mũmũthathaiye arĩ we wombire igũrũ na thĩ, o na iria rĩrĩa inene, o na ithima cia maĩ."
Niulize hapo hiyo, kwa hiyo huyo malaika wa kwanza huyo, hiyo onyo ametoa, hiyo ni amri ama sio amri? Sio ni amri ya nne ambayo watu wanaikataa, wanasema Yesu alivunja. Mbona malaika amekuja na sio amekuja wakati Yesu ameshaenda kabisa. Leo ni malaika wa kwanza anasema mcheni Mungu, maana saa ya hukumu imefika. Mcheni yeye aliyezifanya nini? Mbingu na nchi, eh? Bahari na nini? Na chemichemi. Hiyo amri ya nne ni mamlaka ya Mungu, na ndio unaona huyo malaika ameteremka nayo akisema nini? Mcheni yeye, maana watu wanafikiria tu wana atio tunaabudu, hapana. Pili akafuata.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akasema, imeanguka, imeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulikuwa uliwao.
Aha. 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 Aha.
Kisha nirudie.
Sawa.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akasema, imeanguka, imeanguka Babeli,
Aha. Mm. Aha. Aha.
mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulikuwa ulionyeshwa mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
Aha. Usherati wake.
Agĩcoka akiuga atĩrĩ, mũraika ũngĩ wa kerĩ, akiuga atĩrĩ, "Nĩ ihũru Babuloni, itũũra rĩrĩa inene,
Babeli ya tatu. Tumeambiwa aje? Mahali watu wanaambiwa wafanye nini? Wakimbie kutoka huko. Umeanguka, umeanguka Babeli. Mji gani ulio mkuu ambao ndio umekuwa nini? Umenywesha watu, umenywesha mataifa mvinyo wa usharati wake. Yaani huko makao makuu huko Roma ndio wamenyesha watu mafundisho ya uongo. Yaani dunia mzima na watu wamelewa. Kama saa hii dunia mzima imeleweshwa na mleo wa Krismasi ambao hakuna kwa Biblia na hauna mpango wa kupatikana. Hakuna kabisa. Na si unaona ndio imelewesha watu. Na unaona watu dunia mzima imelewa. Tumwambie Krismasi haiko kwenye Biblia. Mtakosana, anakuambia kwani wewe aje? Mimi hata nawaambia mpaka wananiambia, hata wengine wanawaambia, kwani wewe ni wa wapi? Namuuliza, nikikupea Biblia utanitolea? Ati Yesu si alizaliwa? Namwambia tukataa Yesu alizaliwa. Umewahi onekana kwa Biblia, umewahi somewa na mchungaji wako Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12? Niliuliza hata mwingine aliniambia, nikamuuliza. Akaniambia na kweli hata mwingine aliniambia hivyo. Nikamuuliza Yeremia 52:32. Yesu alikuwa amezaliwa hapo? Hapana. Na hiyo siku ilikuwa inasherekewa. Si ujiulize inakuwaje? Nikamuuliza na yenyewe kweli si ni kama hatusomewagi Biblia. Tunaisoma ikiwa opposite. Nikamwambia hata hiyo Sunday mnaenda kanisa, sio siku ya kanisa. Akaniambia hiyo najua. Na nikamuuliza na bado unaendelea kuenda huko? Unangojea Mungu huko na umejua? Akasema tutaona siku nyingine. Hivyo tu wanasema. Ndio umeona wanapenda mambo ya nini? Kuhubiriwa na shetani. Maana shetani anaweka mambo yake vizuri kabisa. Na hiyo siku ndio watu wengi sana wanakufa na watu wengi sana wanauawa. Hiyo siku na tarehe 1 ndio shetani wanasherekea chini ya bahari sana kukula watu na kukunywa damu. Ndio unaona maajali zinatokea. Si hizo na wao wanasababisha, wameweka station kila watu wanakufa, wanachota damu hizo ndio zinaenda kukunywa ndani ya bahari hiyo siku ya Krismasi. Na hiyo Krismasi ndio wanapata mimba sana wasichana na tarehe 1. Maana mama alienda kukesha atoke huko saa 6. Msichana naye si anaona mama ndio yule pale na ni amesinzia, naye anatoka ameenda. Hiyo siku ndio shetani anafanya vitu zake kabisa za giza vizuri kabisa. Ndio huwa ni sherehe kubwa sana ndani ya bahari, na ndio watu wanakufa sana. Na watu wakisoma Biblia wataelewa. Na ndio hata Mungu anasema anachukia hizo sikukuu zao, na ataua nini? Ataua watoto wao. Na ndio unaona maajali mingi, wale watu wanahusika na hivi vitu ni vile hawataki kusoma maandiko. Wanasoma ikiwa opposite, kuyasomea hawataki hiyo, wanaona raha za dunia. Sisi wapendwa, tujiepushe na hiyo.
Wacha niongee kidogo kuhusu hiyo siku.
Ongea.
Wakati nilikuwa tu msichana, nilikuwa unaendelea kusali. Kwa vile tu tulikuwa tunajua tunaenda town kama kwetu Othaya. Tulikuwa tuna Catholic, yani Catholic kubwa huko hata watu watoshei. Vile tu walikuwa tunapanga mpaka kwa uwanja. Na watu wanatokezea kila sehemu, kila sehemu. Na hiyo siku kulikuwa tu na vibaba. Unajua sasa alikuwa anazaliwa saa 6.
Sasa wewe unajua tu ndio mimi wewe uliza mtu ikiwa siku ya kuzaliwa ijua, alafu unasema saa 6.
Ndio tulikuwa tunaamini hivyo.
Siwache wale ng'ombe walikuwa pale Maria kizani watuambie alizaa saa ngapi?
Ndio. Sasa unajua wakati wa Catholic ilikuwa inazaliwa saa 6 na ni mtoto mdogo. Ni sijui nani alikuwa anafinywa na lia. Na pia tukaamini tu ni Yesu tu analia. Juu saa hiyo hatukukuwa na
Na hiyo.
Sasa nataka kumaanisha hiyo penye umesema ni siku ya matokeo mabaya sana. Juu hata hiyo usiku pia tukirudi, Yesu akishazaliwa na sasa si ibada itakuwa tu imeisha tu siku akizaliwa tu. Watu kurudi makwao sasa vile wanarudi. Ni maneno kaa hiyo ilikuwa kwa barabara, ma vitu kadhaa unajionyesha.
Si ndio?
Hata watu wafiki nyumbani.
Sasa hiyo ndio
Hiyo ilikuwa shida, hata nikaona hii sasa Yesu alizaliwa hivi kweli. Kwani alikuwa anazaliwa na vituko vituko, hata unashangaa.
Maana hiyo siku ilifichwa. Ilifichwa kwa sababu gani? Sasa kama ingejulikana, kwani Herode angesumbukana kuua watoto wote aliua hao?
Hadi
Si angeenda direct na kuua, ni huyu ndio anataka.
anajua siku.
Maana shetani alikuwa anataka Yesu. Maana Yesu angeuliwa pale, dunia ingekuwa ilipotea. Dunia ingekuwa imepotea. Ndio maana ikafichwa hiyo siku. Ndio ikafichwa. Hata kwa Danieli tumepewa hapo, hiyo Danieli tumepewa. Tumepewa wiki ngapi? Tumeanzia kupewa hapo hizo wiki.
Kuja maandiko nataka kujilisha.
Wiki moja tumepewa 70, tumepewa 70, umekuja umepewa 62.
Acha tuone.
Hizo zimepewa hapo na hapo ndio hata imetajiwa. Lakini haijatajwa siku ya kuzaliwa. Lakini kutokea ya kubatizwa, ya kusulubiwa, ya kupaa, yote iko hapo, mpaka ya Stefano kupigwa mawe, yote iko hapo. Siku hiyo tu ndio ilifichwa, ilifichwa na makusudi. Maana kama ingekuwa wazi, Herode angeshughulika kuua watoto kuanzia miaka 2 kwa na kuzunguka, angeenda direct pale. Na ndio unaona tena wale mamajusi wale walikuwa wanasoma nini? Wanasoma ile nyota. Wakisoma ile nyota, wakienda wakaenda mpaka pale. Malaika wa Mungu akatokezea akawaambia aje, ile njia mlitokea msirudi kuua Yesu. Kwani alimpata?
Hapana.
Hapana, hiyo ilifichwa. Ndio maana tukaambia ile imefichwa ni siri ya Mungu, hiyo acha. Ng'ang'ana ufike huko muulize Yesu ulizaliwa lini. Pana kujipea vitu ile. Sasa umesherehekea imekuhusu nini? Imekufurahisha na nini? Hakuna kitu imekusaidia. Badala uweke pesa ulipie mtoto school fees, umeenda kuharibu kwa siku moja. Alafu naanza njaa.
Hata ndio nashangaa. Unajua watu wako na wisdom nyingi. Sasa ile sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu ni kukunywa pombe na kufanya mambo mabaya.
Angalia.
Hiyo ndio sherehe kweli?
Yesu una akili.
Hata ukiwa hata una nini kufikiria.
Ni siku ya kuokota.
Unashangaa.
Hiyo ni kusherehekea shetani.
Kufurahisha. Si hiyo ni shetani tu direct unaona.
Hiyo ni shetani.
Ha?
Hiyo sio sherehe ya Mungu hapo.
Si sherehe ya Mungu hiyo.
Na Yesu hajatuambia tusherehekee hiyo.
Na watu wa Babyloni wanajua tu ni hivyo. Lakini kama vile maandiko inasema, na zile hukuwa unajua.
Akuhesabu.
Hiyo ilikuwa unaona kama ni sawa.
Wakati wako wanajua wahesabii hiyo, lakini acha tumalizie na Danieli 1. Malizia na Danieli 1, tutaendelea hiyo wakati mwingine.
Daniel
Danieli 1:3. Malizie na hiyo. Mama ndiye amepata nini? Nafaka mtafutie mtu wa kutafsiri, tutafute mtu wa kutafsirini saa zingine. Mama ndiye anapata shida ya
Danieli
1. 3.
1 kuanzia 3. Mfalme akamwambia, hiyo jina ni gani kwa
Ashpenazi, mkuu wa matowashi.
Ashpenazi mkuu wa matowashi wake, waletee baadhi ya wana wa Waisraeli wa uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana.
Kiungwana.
Nake mũthamaki ũcio agĩcoka agĩthiĩ Ashipenazi, ũrĩa warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeirwo wĩra wa nyũmba yake, akĩmwĩra amohorithĩrie andũ amwe a ciana cia Isiraeli, nao makorwo marĩ a rũciaro rwa mũthamaki o na kana rwa anene.
Sasa mnaona pale, huyo ni nimwambia Babeli ya kwanza ilikuwa ya Nimrod, ya pili ya huyo Nebukadneza. Simona anawaambia nini? Unajua Nebukadneza alienda Israeli, akavamia Israeli, akawateka mateka, akawapeleka huko kwake.
Sasa Nebukadneza walikuwa wanaabudu masanamu. Hata ndio Maria ametokea huko. Ni kubadilisha tu majina wanabadilisha. Huko anaitwa Diana. Kikuja huko anaitwa hivi. Kifika mpaka Rome ndio anaitwa Venus, Jupiter na huko. Sasa ndio wamebadilisha tu wakaweka Maria. Ndio watu wengi waona ati ni Maria, ndio waingilie hapo. Kachukua wanataka wana wa ufalme, yani wale wanajua, wale wanafahamu neno na wale wanafahamu elimu, wazuri wa afya. Siniwaulize, si nyinyi ni wajuzi? Ha? Siniwaulize, si nyinyi werevu? Nyinyi wana wa Israeli, si nyinyi mnajua maandiko? Hamko kama wale wako huko nje, si mnayafahamu? Kuna kitu mtu hawezi kudanganya huko nje, si ndio? Sasa shetani anatafuta nyinyi, sifikiri anatafuta wale ako nao tayari. Sasa anatafuta nyinyi, na nyinyi ndio mnafaa mfanye bidii kutoa wale huko, sawa? Maana akawaambia nini? Awaletee waerevu wana tena wa wafalme kwa nini? Kwa nyumba ya mfalme huko. Niliwaambia nyinyi wana wa mfalme na nyinyi mawaziri, jihadharini sana na tuwe macho, maana shetani anatafuta kukuangusha. Maana akikuangusha wewe, ufalme wa Mungu anakuwa ameuangu. Sasa anajaza huko kwake, awapelekee wana hao. Alafu baada ya hiyo akawaambia aje, akawaagizia wale ni wazu, yani werevu watakaoweza kusimama kwa nyumba ya mfalme. Cha pili afanye nini? Awafunze elimu ya Wakaldayo, awafunze elimu ya huko. Sasa unaona, si nyinyi mnafahamu elimu ya Biblia vizuri. Sasa shetani anataka watu kama nyinyi ili awafunze elimu yake, muondoe ile elimu ya Mungu. Unaona? Ndio unaona maandiko huwa ina apply mara mbili. Ili amfanye nini? Mpate kufunzwa elimu ya Wakaldayo huko. Sina wafahamu wa elimu ya Wakaldayo si ni kuabudu sanamu na kuona tu chakula ni chakula, kinywaji ni kinywaji. Ukiendelea na andiko pale, akaamuru pia ule afanye nini? Awapatie chakula na vinywaji kile mfalme mwenyewe alikuwa anatumia. Wale vijana walikataa, akasema hatuwezi kujitia nini? Hatuwezi kujitia unajisi kwa chakula cha mfalme na hiyo divai yake, maana alikuwa anakula vitu najisi. Sasa ndio hata mtu akikwambia hapa ati Yesu alitakasa vyakula, muulize wewe, soma maandiko vizuri. Acha kusoma maandiko kama umeweka kombo. Kuna vyakula najisi. Na ndio unaona wale walikula wakati Nebukadneza alisimamisha sanamu, walikosa kuiabudu? Si waliiabudu? Lakini wale hawakukula chakula cha mfalme, waliabudu sanamu. Wasema ima tufe, ima tufe, hatuwezi kuabudu. Hii ni mbao na hii ni nini, sanamu, hatuwezi kuiabudu. Mungu wetu ako na uwezo wa kutuokoa pale, hata kama hatatuokoa leo ama kama hatatuokoa hatuwe muwe tayari, tuwe tayari, tuwe tayari. Ndio narudia tena, chakula, chunga sana vyakula vyetu, nafanya nini? Na saa hizi hata hivi vyakula vimekuja kwa maduka, si ndio? Mfalme ameleta tena wa Babeli GMO. Na Mungu atusaidie. Lakini wale walidungwa sindano kwa kutokujua, kwa sababu kuna mambo yako nje ya uwezo wa mwanadamu. Kuna yale yako yani ndani ya uwezo wa mwanadamu, lakini kuna yale yako nje ya uwezo wa mwanadamu. Ule ulidungwa sindano pasipo kujua, pasipo ufahamu, Mungu ako na uwezo wa kufanya nini? Kukuondoa pale. Maana ile sindano ya korona watu walidungwa, Kuna chembe chembe ndani ya micro, sijui microscope, micro nini. Wakati hii sheria itakapopitishwa hii, hao ndio watakuwa na kucontrol. Maana wako na hiyo sijui micro nini ndani ya hiyo kitu, ndani ya hiyo sindano.
Ndani ya
Kuna sijui microchip, micro nini. Kwa ile dawa ya corona ilikuwa inadungwa. Si wao ndio walileta hiyo ugonjwa? Na walikuwa wanaleta na nini na makusudi yake. Ile dawa ndio walitoa na wao ndio walitengeneza. Iko na hiyo kitu microscope, sijui kuna microchip na kuna jina ingine kando na hiyo imenitoka. Wao wataweza kucontrol, watakuona maana si tuseme simu kama hiyo umechukua ya mkopo. Si wakitaka kuizima si wataizima.
Eh.
Wacha hiyo sola, sinatumia jua ya Mungu.
Hau ndĩrona
Eh, na wanaizima.
Na si wanaizima.
Wanaizima.
hau ndĩrataũkĩrwo atĩrĩrĩ.
Basi sio sindano wamekudunga hiyo. Si wao wametengeneza hiyo dawa na hao ndio walitengeneza ugonjwa.
Eh.
Wanataka wa control kila kitu. Sasa vile watapitisha hiyo nini, wale watu walidungwa hiyo sindano, uombe Mungu, kwa sababu wakati watapitisha sheria Jumapili hautakuwa na cha kupinga, maana tayari wamekuweka vitu zao ndani. Utaitikia, utaona hata si mbaya. Yeah. Sasa ndio nikasema kuna mambo yako nje ya uwezo wa mwanadamu. Sasa ule alidungwa pasipo kujua, Mungu ako na uwezo wa kufanya nini? Wa kumuondolea. Bora tayari amejua ni mbaya, na naomba Mungu, Mungu ako na uwezo wa kufanya nini? Kumuondolea.
Acha niongeze kitu kingine niliona huko.
Na yeah. Ongezea.
Kuna kitu niliona huko kanisa hii ya Seven ya Mormon.
Yeah. Mm.
Juu nilikuwa nimesoma huko sabato ile sikukuwa hii.
Yeah.
Tulikuwa tunasoma, yani tuseme kama vile tu wanasomaga ile sijui inaitwaje. Ile kitu wanasomaga after the morning devotion, kuna ingine inaingia inaitwa lesson.
Lesson, yeah.
Lesson.
Oh, ile kila mtu ana
Ile kitabu kila mnaona wako na hiyo kitabu kila kikundi sasa.
kikundi.
Hiyo walikuwa wanaongea juu tulikuwa tumeungana watu kadhaa, wakaanza kuongea maneno ya Trinity.
Mm. Eh.
Hata nimezashi andika hapa kwa kitabu.
Eh. Eh.
Sasa vile tu walikuwa wanaongea hiyo maneno ya Trinity, na wakasema hiyo kitu Trinity ndio imetuma watu watenganishwe wa makanisa mengi sana.
Mm. Mm. Mm.
Trinity na hii inaitwa sexual enda sijui inaitwa
Say homosexual.
hiyo ndio walikuwa wanasema, lakini tuliongea tu kuhusu Trinity.
Mm. Mm.
Wakaanza kutoa tu John 14:16, tulisoma hiyo vile wanaona ati wa Mungu watatu.
Mm. Mm.
Walikuwa wanaelezea vile watu wanaonyesha vile kuna Mungu watatu na ni Mungu mmoja.
Mm. Mm.
Mimi sikushangia ile kitu silisema juu niliona sasa hao watu vile nitaenda kuchangia itaonekana kama mimi ni mmoja mwenye ametoka kwa kanisa.
Yeah. Mm. Wako wengi hapo. Yeah. Mm. Mm.
Sasa mimi nilinyamaza tu nikasikia tu vile tu niliangalia tu na kuongea maneno vile tu tunafundishwa hapa, isipokuwa ukishika maneno vile tu tunafundishwa utakuwa gizani, hata ukitembea huko unakuwa tu gizani.
Unyamaza tu na wachana nao. Mm. Mm. Yeah.
Jua vile tu wanaongea kuhusu tu vile tu Trinity, Mungu watatu, na wanatoa maandiko na wataki kufuatilia sana.
Yeah. Je, inasema nini?
Inasema nini? Wanataka tu kuweka verse ile inaongea kuhusu tu Mungu watatu, na hiyo tena wanapita.
Sasa hawajui yaani hata hawaitafsiri na hawaimalizi hiyo nini.
Wataki waone.
Sasa hao wanasoma tu.
Alafu unajua kareso hiyo ni ya 30 minutes, unaona inaisha.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hivyo hata sioni sasa unaweza hata maswali mingi unauliza unapata. Hapana, nika lesson nika dakika 30 tu.
Najua hata shida yao hakuna mahali Biblia imekuandikia ati kwa jina ati Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hakuna. Sasa hawa wanatumia hiyo kusema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa wanasema nini? Eh.
Sasa nilikuwa nataka kuunga hiyo maneno ulikuwa unaongea kuhusu kujua vile tu tunafundishwa hapa.
Mm. Mm.
Juu tunatembea huko kwa watu wa hawana nini.
Mm.
Hawana hii neno tunafundishwa hapa. Tukue welevu tukishawatembea huko.
Kabisa. Eh.
Alafu kitu kingine niliona kwa hiyo mwaka sasa walifunga, walipeana simu.
Mm.
Simu ilikuwa ni kama ya kanisa tu peke yake.
Mm. Mm. Mm.
Na nilisikia huyo sasa anaitwa aje sasa pastor.
Mm.
Ndiye alikuwa anasema Hii simu ya kanisa tutaiendea na ni ya kanisa na itakuwa na maneno ya kila mtu.
Mm.
Sasa watu wako watakuwa kwa hii simu system.
System.
Kwa hiyo watu watakuwa kwa hiyo simu, mtu ajiandikishe, anajulikana hapa kwa simu, kwa hivyo anajulikana dunia mzima.
Hiyo ni ya kanisa fulani.
Unaona? Sasa hizo makanisa niliona sasa hakuna kanisa itakuwa na simu yao, juu hata ilikuwa inapewa hao wanaitwa aje washemeji, ni wale wazee wa kanisa.
Manini elders, mashemasi.
Elders, hao hata ndio walishikizwa hiyo simu wakaombewa wakapewa. Itakuwa tu ya kanisa, watakuwa wakiweka majina yote hapo kwa kanisa, ndio itakuwa sasa ikihakikisha sasa watu wa kanisa hii ya Othaya ni wangapi, wanafanya nini, yani vile tu wanaendelea na kufanya.
Tabu sasa.
Nikashindwa.
Tabu sasa hii ni.
Nika.